Hello, habari za wakati huu mtazamaji wa chaneli ya Laurent VTC TV. Ni mimi ripota kutoka Laurent VTC TV. Leo nimetembelea katika chuo hiki, nimekuta kuna wageni wametembelea katika chuo hiki. Sijajua ni wageni wametoka mahali gani, ila walikuwepo hapa kwa kazi maalum. Nafikiri wamefika hapa kwa kazi maalum walikuja kuifanya. Hebu sasa wewe mtazamaji, mimi nisiwe msemaji sana, ningependa kuenda karibu nao ama kuwahoji watueleze ni kipi walichokuja kukifanya hapa ama walikuja kwa ajili ya jambo gani katika chuo hiki cha Laurent VTC kilichopo Singida mjini. Ningependa kumhoji mmojawapo hapa atueleze walikuja kwa ajili ya kazi gani ama walikuja kwa ajili ya jambo gani katika chuo hiki cha Laurent VTC. Habari yako dada?
Asante, ni nzuri sana.
Kwa majina wanaitwa nani?
Naitwa Aisa kutokea kituo chetu cha Faraja kilichopo hapa hapa Singida mjini, ambacho kinahusika na mambo mengi mengi ya jamii, kwa mfano kusaidia watoto walio katika mazingira magumu, kuwasaidia watu wenye magonjwa mbalimbali kwa kuwapa auheni ya maisha, lakini pia tunatoa virusi vya ukimwi kwa hiari. Lakini pia sisi kama sisi tumekuja hapa tulio mbele zenu ni tunahusika na kupinga usafirishaji haramu wa binadamu na ukatili kiujumla. Yeah.
Okay, mtazamaji wangu, kama ulivyosikia, yeye ni mwalimu kutoka katika kituo cha Faraja Center. Wanajihusisha na kupinga usafirishaji wa binadamu haramu, usafirishaji haramu wa binadamu. Pia wanahusika na kutoa virusi vya ukimwi kwa hiari. Labda mtazamaji angependa kujua ni jinsi gani mnatumia ama mnatumia njia gani kuwasaidia watu kuepukana na hayo na hiyo biashara ya kusafirisha binadamu kwa njia haramu.
Kwanza kwenye kupinga usafirishaji haramu wa binadamu kuna mambo mawili. Kuna kutoa elimu na kuokoa wahanga au usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini sisi kama kituo cha Faraja tumejikita sana sana kwenye kutoa elimu hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na elimu hii tunaitoa ndani ya Singida mjini kwenye kata zote 18 zilizopo ndani ya Singida mjini. Na tunatoa elimu hii kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano vyuo, mashuleni, kwenye mikutano ya hadhara, sokoni, sehemu zozote zile ambazo tunaona ni sehemu sahihi ya kutoa elimu hii, basi sisi tunaendelea kutoa elimu hii bila hiana.
Okay, asante. Kama ulivyomsikia, wanatoa elimu hii katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, especially ndani ya nchi wanatoa katika sehemu mbalimbali, mashuleni, masokoni. Kwa hiyo elimu hii inatolewa kwa njia hiyo. Asante mwalimu wa Faraja Center,
Asante pia.
nashukuru sana kwa maelezo yako. Basi ningeomba kumhoji pia mwingine aliyeambatana naye, ni mwalimu pia wa kituo cha Faraja Center, ningependa naye ajitambulishe.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Basili Pius Ipini, ni mfanyakazi kutoka kituo cha Faraja, naita Faraja CBHC, kiko ndani ya manispaa ya Singida.
Okay, kama ulivyomsikia utambulisho wake, yeye ni mwalimu wa Faraja Center, lakini cheo chake amesema, unaweza kumwambia mtazamaji cheo chako aweze kuelewa.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi pale kituo cha Faraja, kwanza mimi ni mnasihi, mshauri, mpimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari, na pia ninahamasisha, ni mhamasishaji juu ya kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Tunaambatana na timu kama alivyotangulia kujitambulisha mwenzangu. Basi ni timu tunaita timu ya kupambana kupinga usafirishaji haramu wa binadamu.
Okay, asante. Wao wanajihusisha na kupinga usafirishaji wa binadamu kwa njia haramu. Pia labda ningependa kukuuliza mtangazaji ama mtazamaji atawezaje kujua ama kufikiwa na hii elimu ili aweze kuepukana na huo usafirishaji haramu wa binadamu.
Asante.